Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Baadhi ya wazazi na wanafunzi walioathiriwa kwenye sakata ya elimu kule Finland na Canada chini ya mpango wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu walivamia afisi ya kaunti ndogo ya Kapseret wakitaka warejeshewe fedha zao. Haya yanajiri miezi michache tu baada ya taasisi za elimu kule Finland kutishia kuwafurusha wanafunzi ambao ni raia wa Kenya. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Wazazi hao ambao walikuwa wameandamana na watoto wao walifika katika eneo la mkutano wakishtumu serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kwa madai ya kuwachezea shere pasipo kutoa taarifa mahususi ya jinsi malalamishi yao yangeshughulikiwa.
Tunahangaika, tunaishi barabara, wewe tumeuza hata mashamba. Tulikuwa na shamba nusu eka, lakini tulipeana tukasema watoto wafaidike, wasaidie wengine. Sasa wote tuko nyumbani. Sasa hii shida itakuwa shida hiyo, Uasin Gishu kweli tusaidie. Rais wetu utuonee huruma kweli, Mwenyezi Mungu aturudishie pesa yetu tusipate kununua shamba ingine tuishi, sababu watoto wamehangaika, wengine wameanza kunywa pombe sababu ya shida, wako na stress.
Our fellow student was nearly committing suicide because of an individual. Imagine. You can imagine what he's going through. We have been crying, even if our pillows, there is a lot of tears. We are suffering. Please intervene so that we can have a future, so that they cannot kill our future right now. We are suffering. Please help.
Ben, I'm feeling depressed. I left my job. Ben, I had assets which I had collected for a period of 2 years of my kibaruas. You see, I have a lot of friends who have pain. Others are in a suicidal point of their life. Really, county government, we need your audience. We need refund for this program because it's next to impossible.
Wakiwa wenye jazba na ghadhabu, walalamikia kutopata jawabu la kuridhisha kutoka kwa kaunti, huku wakimtaka Rais William Ruto kulivalia njuga swala zima ili kuwaokoa kwenye minyororo ya umaskini na kutapeliwa.
Nilipa pesa kaunti kwa kaunti. Kama hakuna pesa, ambia sisi hakuna pesa. Si naona mimi nitakwenda uza shamba ngine, sababu mimi nataka mtoto aende kusoma. Hiyo family ya hiyo mtu haionekani, asikiki. Amekwisha yote. Na kama hao wanataka kula hii pesa yetu, atakwisha. Atakwisha.
Nilipa pesa yangu 1,277,000 nikingojea mtoto wangu aweze kwenda Finland. Sasa ni zaidi ya mwaka mmoja tangia wakati nilipolipa hizo pesa. Kaunti imekuwa ni mambo ya kuzungushana. Tunanyenyekea tukisema tafadhali turudishiwe pesa zetu, tuangalie option nyingine.
It was wired to a forex account. Hii pesa ilienda kwa mfuko ya nani? Walipata wapi pesa? So come out openly now, sort out this issue. Wazazi hawana shida na wewe, they want their money. Ama watoto waende ng'ambo.
Fukuza hii pesa for two years na watu refund. We want our member of Kapseret, bwana our engineer Oscar Sudi, kindly intervene.
Wazazi hao sasa wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha kaunti hiyo inawalipa pesa zao ili kuhairi mchakato mzima uliokusudiwa kuwasafirisha watoto hao kwa ndege kwenda kusoma kule Finland na Canada. Inasubiriwa na wengi kuona hatma ya jambo hili.
Tukiwa bado tuko maeneo hayo ya Uasin Gishu, ni kwamba mamia ya wanawake kutoka eneo